Hey, niaje watu wangu wa nguvu mazee, the people up mazee. Kama uko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, sasa at least kuna kafuraha, kuna ka smile kwa familia ya Mr. Ongiri. Hata kwa wazazi wake sasa niko sure kuna furaha. Na sasa niko sure sasa Ongiri sasa maybe mahali analala sasa si guest room. Sasa najua anaenda kuona wazazi, anafika kwao. Juu mimi kutoka nijue Mr. Ongiri amekuwa akilala guest room. Paka naweza sema paka wa leo, but sasa hii najua venye ameanza kupata mali yake, nini itafanya ajifiche tena. So guys, mi niliwaambia tu kutoka kitambo, hata kama utakuja kuwa mtu ja familia, jua hata mwenyewe utauawa juu ya hiyo tu mali. Unaua mtu juu ya mali, pia jua utakufa kifo ya kuuliwa juu ya mali. Unajua unafanyia mtu mabaya juu ya kutafuta sijui nini. Hiyo mimi like sioni kama kuna haja wasee. Tafuta tu mali yako na njia mzuri kuliko kuingia kwa hizi kona kona. So guys, Mr. Ongiri amekuwa amepitia mambo mingi sana. Amepitia mambo mingi sana. Yaani story yake imekuwa ni story nyingine. Hata mimi mwenyewe nikiwa nyuma ya kamera nilikuwa nalia. Sometimes anaeleza kitu manze na feel tu manze na mpaka naanza kulia. Lakini sasa at least sasa kuna ka smile. Alafu like sijui kwa nini story mingi sana zinakuja kupata wale wasee wapole. Juu kama sasa hii Mr. Ongiri unapata like hii story ilimpata mwenyewe ni mpole, like yuko tu. But siwezi mcharge, unaweza pata maybe ni kitu alitumiwa. Si maybe, ni vitu zenye alitumiwa. Mimi sina uwezo wa kuona, lakini kama iko, unajua mimi kuna siku yenye utakuja kusema Ray hii kitu alishaisema mahali. Kuna siku yenye utanikumbuka kwa maneno naongea saa hii. Mimi nasema kitu ambayo imetoka kwa roho yangu. Sitasema kitu ati juu nimeambiwa niseme. Mimi nasema kitu ambayo imetoka kwa roho yangu. Guys, mimi husemanga siku zote ukweli huwekanga mtu free. Na mimi husema Ongiri kama sikufanyiwa kitu alifanyiwa, sidhani kama kuna mwanaume anaweza fanya hivyo. Na sidhani hata kama wewe ni mjinga kiasi gani unaweza fanya upuzi yenye Ongiri alikuwa anafanya. Ati unakosa kusave pesa, ukuwe unatumia mwanamke akujengea, ukuwe unatumia mwanamke akufanyia maendeleo. Sidhani hata kama unamwamini kiaje, utamtumia pesa ya kujikimu kwa nyumba. But si ile pesa yenye unasema ati mshahara yako yote unatumia mwanamke. Sidhani. Uzuri sasa hiyo kweli imejulikana. Na wadau, sisi ile kitu tulisema ni tutaendelea kusimama na Mr. Ongiri, tutaendelea kuongea na daktari aendelee kumsaidia. Mwisho wa siku Ongiri arudishe furaha yake, asiogope kukaa na wazazi wake, arudi kwa familia yake vile alikuwa ametoka. Si ati umetoka tena unaogopa kurudi kwa familia. Wacha arudi kwa familia yake. Hii story ati wewe sijui mtu alitoka Marekani, alafu tena amekuja ameanza kukaa nyumba ya udongo, sijui nyumba ya matope, sijui nini. Guys, hiyo kitu manze haiwezi make sense. Mpaka jamaa alikuwa ameogopa kukaa kwao, anaenda kukaa guest room. Yaani uko na kwenu, uko na nyumba ingine fiti sana, uko na nyumba yenye yani sijui, lakini unatoka unaenda kulipa guest room mahali ati juu ya mwanamke alikufanyia ile kitu. Wadau, hizi vitu zenye siku hizi zimeanza kufanyika hizi, tubadilike manze, tumrudie Mungu ama ni siku za mwisho. Sijui naweza sema aje, lakini sasa at least kuna furaha. Ongiri sasa ameanza kupata vitu zake, na mimi naweza appreciate sana Daktari Mkali hapo hivyo. Juu amefanya kazi ingine yenye maybe mtu mwingine angefanya. Kama tungesema tu ni kusaidia Ongiri, maybe tungekuwa tunamsaidia tu na maneno. Kuongea tu, tuseme Ongiri bro, ama unajua kuna time yenye umepoteza kitu ama time yenye wewe ni mgonjwa na hujaenda hosi, unapatanga mara mingi kila mtu akikuja kutembelea kwa nyumba anakujanga na dawa yake, anakuambia, "Bro, ni meno inakuuma, eka hii kitu, eka chumvi, eka sukari, itapoa." So tukisema maybe kama tungekuwa ni sisi bila daktari na bila Mungu, maybe Ongiri saa hii hakuna kitu yenye angekuwa nayo saa hii pia. So guys, mimi naweza appreciate tu kwa comments zenye mna comment pale chini na advice zenye mnatu advice. Unajua bila nyinyi hatungekuwa tunafanya, maybe tungaikutana na Ongiri. Juu Ongiri alikutana na Brighton through nini? Through media. Through kuwatch vitu zenye Brighton anafanya. Kusaidia yenye Brighton amekuwa akisaidia watu, Ongiri alikuja akamjulia pale. Pia akasema, "Bro, nakuja na mimi tu na kuinvite tu." Hakuwa anajua bibi yake kama anacheat. Sasa after wamekutana manze, ndio hii imeleta Kesi kubwa sana. Na mimi na appreciate sana juu kama maybe wangekutana sahii, maybe Ongiri hata hatungekuwa naye. Lakini juu walikutana sahii, kuna matunda sahii imeanza kuonekana ya kazi ya Brighton bado. So wase, tuendelee kuombea Brighton, tuendelee kuombea Ongiri, pia Daktari Mkali pia tuendelee kumwombea. Unajua kazi yake pia si rahisi. Na najua ni watu wengi sana wanataka kusaidiwa. Hata sisi pia tunataka tusaidiwe. Lakini sasa kila mtu anakuanga na siku yake. Mimi huamini ile kitu, ile hata maandiko ya Mungu yanasema kila mtu ako na siku yake, pia mimi huamini pia kwa sisi binadamu pia mimi huamini hivyo. Usikuje kuwa na tamaa kutaka maybe kuwa mtu fulani na hujafika hiyo kiwango. Utakufa tu na pressure bure. So jaribu kujimaintain. Kuwa venye uko, siku yako itakuja tu. Jaribu kung'ang'ana, push. Push kitu unafanya. Kama unalima mahindi, lima zaidi. Lima zaidi, eka mbolea. Hiyo mahindi ikitoka itoke ikiwa iko mzuri kabisa, ikitoka ikiwa na afya. Ukienda kuuza pale hivyo unapata kitu yenye ulikuwa unatarajia. So usingoje kuregret na usingoje kufa na pressure juu ya kutamani kuwa maybe kuwa Ray pale venye unaona Ray akiwa pale kwa mtandao, unaona hey, Ray anakaa maisha mzuri. Mimi hujui maisha anakaa. Pia mimi nateseka tu kama wewe. So usijipee pressure juu yangu. Mimi niko hapa hivi nateseka, wewe maisha unakaa maybe ni mzuri sana kuliko yangu. Lakini usikufe na pressure juu unaniona mimi nikiwa niko pale hivyo kwa mtandao ati so like unataka kukaa maisha kama yenye mimi nakaa. Maisha ya mtandao ni maisha ya mtandao. Jaribu kukaa maisha yako. Kwa nini niseme hivyo? Angalia kama bibi ya Ongiri. Pesa inatumwa na bwanake anakula. Amenunua mashamba, hataki kurudisha hizo mashamba. Na si ati, imagine ni bwanako, si ati hizo mashamba kuna mahali penye maybe mtakuja kosana aseme ni zake. Ni zenu, hata mkikosana niko sure kuna sheria. Hizo vitu mtagawana katikati. Kuna sheria na sheria Kenya pia si ati italalisha. Si ati kuna place imeandikwa ati wewe juu ni mali ya bwanako, si mali yako. As long as mmeoana na hii kitu inasoma jina yako na inasoma jina yake, mbona msigawane? So tamaa hakuna place inapeleka mtu. Hiyo ndio kitu mimi najua kwa maisha. Usijaribu kutamani kuwa mtu mwingine. Wewe kaa maisha ile yenye Mungu amekubariki ukae. Ukijaribu kutamani kukaa maisha ya mtu mwingine, I'm sure 100% utakufa na pressure bure. Juu kila mtu anateseka. Kama ingekuwa ni hakuna mtu anateseka, hata Ruto sasa angekuwa ametoka kwa kitu already. Angekuwa anang'ang'ana pia kucampaign kuja kutafuta tena miaka zingine 5 akiwa anaongoza Kenya. Angekaa hizo 5 amalize arudi kwao ushago akiwa na pesa. Lakini ndio anamaliza zile miaka zake 5 anarudi kung'ang'ana tena apiganie tena 5 zingine. Juu ya nini? Juu ya mshahara. Hata kama kuna zile marupurupu zenye wanakula zile zenye hatujui. But usiye tamani kukaa maisha mtu mwingine. Ama kama unatamani, fanya bidii kuwa kama yeye. Wacha kutamani kuwa na pressure, itakuwa tu bure. So wadau, mimi sina mambo mingi ya kuongea. Mimi huongea kwa kweli. Kama naongea uongo pia, mnaweza nipiga viboko. Juu najua kila mtu hukosea. Maybe naweza ongea hivi nilikuwa nakosea mtu. Mimi sina kiburi. So tuendelee kupeana advice. Mimi unajua ukini advice pia mimi ni binadamu, nitachukulia advice yako tu kama ya yule mtu mwingine. So guys, tuendelee kwa advice Mr. Ongiri, tuendelee kumwombea. Na kwa zile vitu zote tunafanya manzee, tuendelee kusupport manzee. Unajua support, bila support yenu sidhani kama kuna kitu yote inaweza happen. So guys, mimi nawapenda sana. Mimi nawapenda sana. Kwa wale sana watu support manzee, nawapenda sana. Na appreciate manzee. Juu bila nyinyi manzee, maybe singekuwa place niko sahi. So guys, tuendelee kusapotiana, tuendelee kuombeana mazuri. Na kila mtu siku yake inakuja. Usikuwe kama hivi unataka kuwa na tamaa ujenge nyumba kama hii hapa. Alafu mwisho wa siku hiyo nyumba si yako, iko na mwenyewe. Na unataka kukwamilia ikuwe ni yako. Hiyo nyumba ni yenu, lakini sasa tena unataka kukwamilia ikuwe ni yako. Hiyo hakuna place itakupeleka. So mimi sina story mingi ya kuongea. Story mingi enda pale kwa brightontheepl, watch your full video. Angalia pale hivyo. Na kama itakubamba manze, make sure una share, make sure una comment. Hiyo comment yako ndio advice. Hiyo comment yako ndio advice. Kama unaona maybe unaandika kitu mbaya hapo, hakuna kitu mbaya unaandika, hiyo ndio advice tu yenye tutachukulia tu pale hivyo. Make sure unaombea familia yake pia warudi kuwa sawa. Unajua mambo ya familia pia ni ngumu. Una Ongiri sasa hivi venye yako, Guys, wacha tuachie hapo kwa leo. Stori zote zitakuwa zina happen, tutakuwa tunawaletea kila kitu, tutakuwa tunawaletea tu hapa hivi kwa brightontheepl. Kama mimi uko director wake pale nyuma, na kwa wale wananisupport pia manze, make sure mna support, make sure mna like video zangu, mna subscribe manze. Msingoje niwaambie msubscribe, make sure tu una subscribe. Ukisha subscribe, hiyo subscribe yako moja manze itanisaidia tu. So manze, make sure mna subscribe, make sure mna comment, make sure mna like, na nawapenda. Acha tuachie hapo kwa leo, tupatane siku ingine.